Itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu katika mechi ya leo.
Hali ya wachezaji kisaikolojia na fizikali iko vipi?
Namshukuru Mungu, hali ya wachezaji ni nzuri kabisa kisaikolojia, morali iko vizuri kabisa kwa kweli, wana hamu kabisa na mechi ya leo na hatimaye kuondoka na pointi tatu muhimu katika game hii ya leo.
Huna injury aina yoyote kuanzia first 11 mpaka wale waliokaa kwenye bench la ufundi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sina injury yote, wachezaji wote wako vizuri kabisa na afya zao ziko imara kabisa kwa ajili ya mechi ya leo.
Mwisho naambia nini mashabiki na wapenzi wa Simba wanaokuangalia?
Nasema tupeane support tuhakikishe tunafanya vizuri katika mechi ya leo, kwani tukishinda sisi tumeshinda Simba. Kwa hiyo tupeane support tuhakikishe tunafanya vizuri katika mechi ya leo.
Nikutakia kila.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejiandaa vizuri na matarajio yetu kusema kweli kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tukifanya vizuri mechi ya leo basi tutakuwa tumetoa mwanga mzuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri.
Mmekwenda kupiga kambi kule Zanzibar kwenye visiwa vya Pemba. Hali ya kambi ikoje? Hali ya wachezaji kisaikolojia nayo iko vipi?
Ya vijana katika kiwango kizuri, kila kitu wako sawa sawa, yani tumefanya mazoezi ya kutosha kabisa na mimi na imani kabisa kwamba matokeo yatakuwa mazuri.
Nini sasa unawaambia mashabiki waliokuwepo nyumbani wanaangalia sasa hivi dakika hizi 45 za kwanza?
Wasubiri dakika 90 tu mambo yatakuwa mazuri.
Nikutakia kila laheri.
Asante sana.
Mchezo mwema.
Sasa walikuwa wamezungumza ya kwao,
45 za kwanza.
Wasubiri dakika 90.
lakini pia tunaweza tukaangalia jinsi gani wachezaji wakipasha misuli huku wakionekana kuwa katika hali nzuri zaidi. Kabla tujawasikiliza makocha wale, nilikuwa naongea na Twalib. Twalib alikuwa anaongea na Ali Mayai kuhusiana na kikosi cha timu ya Simba. Bila shaka mna hamu ya kujua kikosi cha timu ya Yanga, nani anaanza, nani yuko bench. Twalib Omar Mua, umemsikiliza Mkwasa, umemsikiliza Matola, na sasa kazi ipo kwako na Ali Mayai kutuchambulia kikosi kingine hiko.
Naam. Anaenda vitani siku zote hawezi kujishusha.
Naam Sheikh.
Lazima aseme kwamba lazima amalize kabisa kazi. Kwa hiyo baadaye sasa ukishashindwa unaona vipi unaanza kutoa sababu. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa tuwatazame Yanga. Simba tumewatazama, tuliishia pale ambapo tuliona kina Jonas Mkude wakirejea katika timu lakini wanaanzia bench. Peter Mwalyanzi alisema kwamba amepata tabu sana. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo hakika kabisa tunaiona hapa kwenye picha ya baadhi ya wachezaji wakipashapasha. Huyu ni Simon Epigodi Msuva akiweka mwili sawa kwa ajili ya nadhani anaanza kwenye kikosi cha leo.
Simon Msuva atakuwepo upande wa kulia, wing ya kulia. Na ukiangalia Yanga wamekuwa wanacheza mpira wa aina moja kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya tatu ambazo zote wamecheza uwanja wa Taifa tangia ligi ianze. Na magoli yao mengi yamekuwa yanatokea pembeni. Ukiangalia lineup unaona Ali Mustafa Bates Mtinge namba 1, Mbuyu Twite naona kama vile kachukua nafasi ya kudumu Juma Abdul. Of course huyu faida yake ukimlinganisha yeye pamoja na Juma Abdul, yeye ana faida zaidi kwenye kujilinda kuliko kwenye kushambulia.
Yule mtoto namba 2 wa Yanga kaumia.
Juma Abdul ni mchezaji ambaye katika msimu uliopita aliongoza kwa Yanga kupiga cross ambazo zilizaa mabao. Of course yeye na Msuva alikuwa ni fullback. Kwa hiyo Mbuyu Twite nafikiri anawekwa kwa sababu ya kusaidia sehemu ya ulinzi. Haji Mwinyi huyu ameingia kuchukua nafasi ya msimu uliopita alikuwa nafasi ya Oscar Joshua. Kevin Ndani na Nadir Haroub Ali Cannavaro, hawa ni watu ambao wamecheza kwa misimu mitano mfululizo, ni watu ambao wanafahamiana. Thabani Kamusoko kwenye eneo la holding midfield. Kwa hiyo ukiangalia hii hapa back four na yenyewe nayo ipo vile vile kwamba Mbuyu Twite, Haji Mwinyi, Kevin Ndani pamoja na Nadir Haroub Cannavaro, hawa ni walinzi wanne. Sasa kwenye eneo la midfield utaona Thabani Kamusoko, Simon Msuva, Simon Telela pamoja na Haruna Niyonzima. Hawa wachezaji nao, yaani ukiangalia nature ya wachezaji hawa utaona kwamba huyu Kamusoko ndio atakuwa na kazi ya kuilinda hii defense, central defense, wakati Simon Msuva atacheza upande wa kulia na Haruna Niyonzima yeye ni versatile player, ni all out player, ni mchezaji ambaye huwa anaruhusiwa kuzunguka sehemu yote, wakati Salum Telela naye atakuwa na jukumu hilo. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaiona kwamba kuna 4-4-2 iko hapa kwa sababu kuna washambuliaji wawili ambao wote wanacheza mpira wa aina moja. Hawa ni wachezaji ambao wanasubiri kufunga magoli. Of course Amissi Tambwe ni clinical finisher pamoja na Donald Ngoma ni mchezaji ambaye anaweza kupambana, lakini na yeye pia lazima mtu mpira atengenezewe. Kwa ukiangalia hii hapa unaona line ya Yanga pia inatarajia kucheza 4-4-2.
Kabla hatujalitazama hili la wachezaji wa akiba, Salum Telela kuingia kwake kuanza katika mchezo wa leo kunaleta maana gani?
Salum Telela, hii ni kuonekana kwamba katika mechi nyingi ambazo Yanga huwa wanacheza, Simba huwa wanadominate kwenye sehemu ya midfield. Yanga huwa wanacheza wide, wanacheza na mawinga. Katika mechi zilizopita uliona Mwashuya alianza mechi ya kwanza, kuna mechi nyingine alikuwa anacheza Deus Kaseke. Sasa leo kumuingiza Salum Telela kuacha pure left wing, hii ina maana kwamba Salum Telela atakuwa anaingia ndani kwenda kusaidia sehemu ya midfield, na nafikiri ndio kitu ambacho mwalimu Hans van der Ploeg kakiamua hicho kwamba lazima kuwe na midfield ambaye atasaidia, kwa sababu Simba siku zote huwa wanacheza na midfield wengi.
Wachezaji wa akiba namuona hapa Deogratias Munishi, kuna Juma Abdul, Said Juma, Vase Bosu.
Said Juma Makapu, Vincent Bossou ambaye hajagusa mechi hata moja, huyu Mtogo Deus Kaseke ambaye siku zote katika mechi ambazo amekuwa akiingia amekuwa na impact kwenye timu lakini hajapata nafasi ya kuanza. Andre Coutinho ambaye alikuwa of course ni left winger, Orthodox left footer ambaye naye pia hajapata nafasi ya kuanza. Malimi Busungu mchezaji pia ambaye naye amekuwa mara kadhaa akiingia amekuwa na nani, lakini kwa benchi lililopo hapa bado timu zote mbili naweza kusema kwamba zina wachezaji ambao wanafanana, ingawa wanaweza wakazidiana kidogo uzoefu kwa maana experience ya mechi kama hizi kubwa, lakini bado uwezo kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja walioko benchi Simba na walioko benchi Yanga of course almost wanafanana.
Na tukilitazama hili, Salum Telela ambaye tulikuwa tukimzungumza hapa, nadhani ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitazamwa kwamba ni wachezaji waliomaliza vizuri katika ligi ya msimu uliopita. Safari hii nafasi imekuwa ngumu sana kwake ndani ya kikosi cha Yanga, akiingia kutokea benchi. Mwalimu anamwamini katika mchezo kama huu wa leo, na ipo kumbukumbu, Hassan Dilunga aliaminiwa kwenye mechi ya Etoile na kukosa michezo mingi sana ya ligi. Matokeo yake timu ikapoteza mchezo kwenye uwanja wa Taifa, kulitoka lawama nyingi. Unadhani anaweza kawa sehemu salama kama hatocheza hii leo katika kiwango bora?
Salum Telela of course ni mchezaji ambaye siku zote amekuwa, bahati mbaya amekosa consistency kutokana na majeraha, lakini mara kadhaa ambako amekuwa akipona na akiingia kwenye timu amekuwa na mchango, na obvious kupangwa kwake leo hii ni kwa sababu Simba pia huwa anakuwa na midfielders wengi. Kwa hiyo mwalimu kaona bora kama ni kupiga cross apige cross upande mmoja, kwa sababu katika mechi zilizopita ambazo walikuwa wanacheza Mwashuya pamoja na Msuva, cross zilikuwa zinapigwa upande wote na magoli mengi Yanga huwa yanapigwa kutokana na mipira ya pembeni. Sasa kwa kuwepo Salum Telela, ina maana wingi ya kushoto imekufa automatically, cross zitatokea za upande mmoja ambazo ni cross za Simon Msuva.
Aina ya washambulizi ambao unawazungumza watu tumeona na Simba ikimtegemea sana Hamisi Kiiza. Yanga wamesema kwamba wachezaji wawili ambao ni clinical finishers ambao wanaweza kufanya vizuri katika kumalizia. Hii haiwezi ikatengeneza tekniki kwa watu wa Yanga kusema labda wamkamie Kiiza sana na mwisho wa siku ikaja kuleta utata.
Sasa hawa wanafahamiana kwa sababu Kiza amecheza na Cannavaro kwa muda mrefu, yeye na Yondani amecheza akiwa Yanga kwa muda mrefu, kwa hiyo wanawafahamu. Na Hamisi Tambo hali kadhalika ni mchezaji ambaye wa Yanga, lakini pia anaifahamu defense ya Simba. Kwa hiyo yani it's a give and take. Kama wewe unanijua, mimi pia nakujua. Sasa weakness ambazo defense ya Yanga ambazo imekuwa anazifanya mara kadhaa, sio tu katika Yanga, hata katika timu ya taifa, mara nyingi kuna kuwa na makosa madogo madogo huwa yanafanyika kwenye sehemu ya central defense ambayo huwa timu inafungwa. Kwa hiyo Hamisi Kiiza ni miongoni mwa washambuliaji ambao anaweza akapata nafasi moja na akaitumia nafasi hiyo hiyo. Hali kadhalika na Hamisi Tambo naye mchezaji wa aina hiyo hiyo.
Asante sana, tarudi baadaye hapa. Patrick Sha, sisi nadhani huku mtakuwa mmeshiba vya kutosha, wewe na watu ambao wanatazama tumeweza kuyazungumza vizuri tu hapa nikiwa na fundi wa mpira John.